Wa vikao vya bajeti kwa wizara mbalimbali za serikali, ambapo Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale imewasilisha bajeti yake, huku wajumbe wa baraza hili wakichangia masuala mbalimbali, ambapo waziri wa wizara hiyo Mahmoud Thabit Kombo akatolea majibu ya kina kwa ufafanuzi wa maswali yote yaliyochangiwa barazani. Kikubwa akawataka wananchi kuhakikisha kwamba wasiweze kuyauza maeneo ya uwekezaji, kwani kufanya hivyo kutawanyimisha fursa ya wao kupata hela zaidi ya zile walizouza, na akawataka wahakikishe basi kila eneo ambalo liko na eneo la utalii, yule mtu ambaye anataka kuuza ni bora akakodisha kwa mwekezaji ili aweze kupata pesa zake. Mbali na hilo, pia waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale akatolea ufafanuzi suala la wageni wanaoingia hapo kwenye daraja la China, akasema zaidi ya hoteli 400, hoteli 100 ndio ina uwezo wa kuchukua watalii wenye daraja la China. Hivyo Zanzibar kwa sasa itaendelea kuchukua watalii wa aina yote tukiachia na wale wenye daraja la juu. Hivyo akawatoa wasiwasi waheshimiwa wawakilishi kwamba waone kwamba pia watalii wenye daraja la chini wana uwezo wa kuja kukaa Zanzibar siku nyingi na kuingizia mapato. Hata hivyo, waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo akatolea ufafanuzi kwa masuala mengine ambayo yameibuka barazani hapa. Kikubwa akawataka wajumbe wa Baraza la Wawakilishi waweze kuidhinisha bajeti yake na mambo yote ambayo amejiwekea ili wizara hiyo iweze kufanya kazi yake. Baadaye wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wakaidhinisha zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya mwaka mpya wa fedha mwaka 2020 2021 kwa Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale. Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.